Tokea Tanga, ana kilo zake 48.7. Huyu hapa kwenye red corner, Ahmed Ahmed. Ahmed anaingia hivi sasa kwenye ulingo, na sasa kutokea Magomeni, huyu hapa anakuja, ana kilo zake 50 kwenye blue corner, Ahmed Abuu. Kumbuka ya kwamba wote hawa wawili ni kina Ahmed.
Naomba mfuate sheria za kickbox. Mtu akienda chini usimpige. Ukimpiga makusudi mtu kwa kinyume na kickbox inavyosema na kukata point au unamaliza pambano na kumpa mwenzio ushindi. Sawa, nawatakia mchezo mzuri, touch gloves.
Ahmed na Ahmed wamekutana pale. Lakini sasa nikwambie Ahmed Abuu kutoka Magomeni ni amevaa nyekundu na nyeupe. Ahmed wa Tanga amevaa nyekundu na nyeusi.
Mapema tu.
Mapema tu.
Yaani mapema tu. Yaani hata wewe mtazamaji nafikiri ushajua hapa mapema tu.
Hapa mambo yatakwenda mpela mpela kweli kweli kwa sababu wapo watoto wa kickboxing na Ahmed huyu kutoka Magomeni wamekuwa akitrain pale kwa Kaseba.
Piga Ahmed, piga, usisubiri mpaka apige. Safi.
Na nakumbuka vizuri tumeshakuwa naye pale kwa Kaseba kama wiki mbili tatu hivi.
Safi. Jabu jabu, safi. Piga jabu jabu.
Sasa atuonyeshe nini ka treni, nini anatakiwa afanye.
Piga panga hizo. Anza matokeo show kanda.
Hizi
Amekutana na mtu wa karate.
Piga safi hivyo hivyo.
show sasa hizi, huyu ni mtu Ahmed Ahmed wa Tanga, huyu ni mtu wa show, ana guard vizuri, ana swing vizuri, lakini bado kwenye mapigo yake
Ahmed
Piga ngumi, piga ngumi Ahmed, usikimbie sana.
ni ya show show za karate.
anatumia muda mrefu, anaweza
Ah, hizo sio nzuri.
Yes.
kukata pumzi yake.
Unaweza ukachoka kabla hata hujaanza kupigana, ndio hii.
Wewe siname. Safi. Safi.
Na ninachokiona kwa huyu Ahmed wetu wa Magomeni kwamba hataki kubahatisha. Nilianza kumdharau mwanzo wakati anaingia, lakini naona kwamba anafanya kitu ambacho kinaonekana sasa
Usisubiri mpaka aanze Ahmed, usisubiri mpaka aanze. Safi. Safi. Piga teke.
Yeah. Shughuli hiyo Ahmed kutoka Magomeni na Ahmed Ahmed kutoka Tanga wanaonyeshana kazi na inavutia kwa sababu ya umri wao na kile ambacho kwenda.
Safi. Usiname.
Ahmed anapeleka mashambulizi huku akiwa na swing, anamwambia Ahmed wajina tuonyeshane hapa atakayetoka na ushindi. Tukumbuke vile vile tukionyesha game nzuri hapa, mwisho wa siku tunaibuka na zawadi, mtu ambaye amecheza pambano vizuri zaidi.
kabisa.
Na Ahmed zile mbwembwe zake kidogo zinaanza kupungua,
Zinaanza kupungua, zinakata. Unajua unafanya mbwembwe unatokana na mpinzani wako. Kuna mtu mwingine humfanyii mbwembwe. Wewe unafanya mbwembwe, unapiga humpati. Wewe unamfanyia mbwembwe akikupiga anakupata. Kuna wakati unaona mbwembwe hapa hazina kazi, nitulie nipigane. Ndio kinachotokea kwa Ahmed Ahmed kutoka Tanga.
na nimeona kitu ambacho nimekiangalia siwezi kuamini. Ahmed Magomeni alipopigana mara mwisho alikuwa anarusha mateke vizuri, lakini leo namuona yuko zaidi anajizatiti kwenye ngumi.
Nafikiri ni raundi ya kwanza. Ni raundi ya kwanza. Alafu kitu kingine Patrick, hii ni siri nakwambia wewe usimwambie mtu. Wakati mwingine wanapata injury mazoezini za miguu. Unakuta mtu anaambia bwana, sasa silaha yako ile itumie raundi ya pili au ya tatu. Kwa hiyo tunamwona hapa raundi ya kwanza ana force, anapiga sana ngumi. We, angalia huko, muangalie mtu, usishughulikie utelezi. Hiyo ni kazi ya refa.
Alikuwa kamwambia sasa Ahmed, mimi naangalia maji usalama wetu wewe unanifuata, haya na nikupeleke huko.
Safi. Alafu unanipiga. Ngoja mimi nikugonge sasa eh. Usifikiri kama labda sikuwezi hivi.
Na Hamisi kanipa siri, wote mmesikia nyumbani huko kwamba watu huwa wanaumia. Hiyo ndio siri.
Sometimes wakati unaingia hapa miguu inauma. Sasa unaona hii miguu nikiitumia mwanzoni mechi inaweza kanishinda. Acha ni hifadhi miguu yangu.
Referee amesimamisha. Kuna sehemu ambayo imeonekana haipo rafiki kwa mchezo kutokana na waliopita katika pambano hapa walimwaga maji.
Nafikiri ni maji
Kwa hiyo Pendo Njau yeye anaelewa kickboxing jinsi ilivyo, kaonja joto la kickboxing, kala mateke, kala vifuti. Kwa hiyo anaelewa kwamba ukiwa na tatizo dogo kama hili nini ambayo unaweza kusema tatizo dogo lakini ni tatizo kubwa sana.
lakini si tatizo dogo, ni kubwa
Na uliona pale Ahmed wa Magomeni, Ahmed Abuu kidogo apotee kwa sababu ya kile alichokifanya.
kabisa, kwa sababu unategemea kusimama kwa miguu, unategemea kupiga kwa miguu. Sasa
Kaona sasa anapiga Netherlands style Ahmed Abuu, anapiga teke, anapiga ngumi Ahmed Abuu, anapiga ngumi, anapiga teke, anapiga ngumi, anapiga teke.
safi
Combination nzuri Ahmed Abuu.
nzuri, safi
Ahmed Abuu anapiga combination nzuri kabisa, anapeleka ngumi, anapeleka teke. Hajampa pumzi kwa umri aliokuwa nao, kwa uzito wao ni sahihi kabisa. Combination nzuri Ahmed Abuu.
pana, tusubiri raundi ya pili.
Naam, Hamisi, hivi ndio tulikuwa tunaona kutokana na uzito wao wako sahihi wanachokifanya mpaka round hii.
Na wako sahihi kwa sababu Patrick napenda wanapigana kwamba hawana mashindano sana, kwamba Ahmed Ahmed wa Tanga wakati mwingine anarudi nyuma, Ahmed Abuu wakati mwingine anarudi nyuma, anapokea mashambulizi, anakwenda mbele, anashambulia yake kumpiga Ahmed Abuu miguu ya shingo hatuoni
Haya, tuone je, Ahmed Ahmed atakuja na mbwembwe alizokuja nazo mwanzo. Ahmed Abuu atamaliza kama alivyomaliza raundi ya kwanza. Gadi za Ahmed Abuu ziko chini.
chini na tindo kama kutaka kuinama.
Ziko chini.
Safi,
Tayari kama ukiwa ni mpiganaji ushagundua kwamba mpinzani wangu matatizo yake yako. Piga kutao!
Safi. Huyo anakwenda tena mara pili chini.
Oh! Hii ni la kumaliza kwa sababu nimeona kuna kitu nimekiona katika miguu yake wakati anadondoka. Ilikosa nguvu, karudi, lakini sidhani kama yuko tayari, miguu bado inatemeka, anaruhusiwa kuingia tena.
Na Ahmed Abuu kashagundua kitu.
Kagundua kwamba katika ule mguu wa mpinzani wake.
Safi!
Oh! Ahmed Abuu, what a performance, what a performance, what a punch, what a punch.
Hii anaanguka kwa mara ya tatu.
Oh my goodness.
Hiyo mechi inakwisha.
Hii sijui tena amemaliza. Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Mechi imekwisha.
Pendo Njau alichofanya ni kuokoa maisha kwa sababu sasa Ahmed Ahmed hajielewi. Alichofanya Pendo Njau anajaribu kuelezea kwamba hii ni kwa ajili ya kuokoa maisha. Ahmed Abuu ameweza kuthibitisha kwamba hakubahatisha na anawaambia jamani, asanteni mliokuja kunishangilia, narudi tena kufanya mazoezi katika gym ya Kaseba, sio kitu kidogo. Angalia hicho kilichotokea Hamis.
Bwana ni right safi. Unajua kafanya kitu mpaka mtu anafurahi. Yaani natumai hata wewe mtazamaji hapo nyumbani umenyanyuka. Yaani kitu kipo sawa. Unajua mechi iliyomalizika tulisema refa amechelewa kumuokoa. Lakini wakati mwingine refa anakuambia mimi sitaki lawama, utamuokoa mtu afu atakwambia oh, bondia wangu alikuwa na uwezo wa kupigana, unaona?
Yeah.
Mnajua kabisa hilo lilikuwa ni pambano letu la tatu usiku huu, ambapo katika raundi ya pili ikiwa imesalia dakika 1 na sekunde 7 pambano likasimamishwa na referee, ambapo mshindi wetu kwa njia ya technical knockout sio mwingine ni kutokea blue corner Ahmed Abuu.
Anatabasamu Ahmed kabisa.
Wapambanaji wote wawili watapewa zawadi kwa kuweza kushiriki usiku huu, ambapo yule aliyeshinda anaanza kupewa, alafu atafuatia yule aliyepigwa. Mtoaji wetu wa zawadi sio mwingine ni Pauline Bomani.